Hello Tanzania, hujambo popote pale unapotutazama, tunakutana tena hapa sisi pamoja na wewe tukikaa kwa pamoja, tukikusanya akili zetu, tukikusanya mawazo yetu, kwani wewe ni mwanajopo wa muhimu sana na wewe kwetu ni wa thamani sana. Mawazo yako na mchango wako ni wa thamani sana inapokuja Hello Weekend. Ndipo mahali ambapo tunaweza tukakutana kwa pamoja kila weekend, tukatafakari yetu yanayotokea kwenye jamii yetu na yanayoendelea kwenye maisha yetu ili kuendelea kusukuma hili gurudumu la maisha. Leo tumekuja kivingine, tunamwangalia mtoto wa kiume. Tunajua mtoto wa kiume ndiye baba ajaye, tunajua mtoto wa kiume ndiye kiongozi ajaye, tunajua mtoto wa kiume ndiye mlinzi wetu, ndiye mwanajeshi, ndiye komando tunayemtegemea ajaye. Lakini swali linakuja katika jamii yetu, mtoto wa kiume tumemtengenezea mazingira ya kuwa hivyo tunavyotaka awe. Mtoto wa kiume tunazifahamu changamoto zake, changamoto zake mtoto wa kiume azipeleke wapi? Mimi naitwa Meryl Simbaya, mwanajopo nambari 1, mwanajopo nambari 2 ni
Nami ni David wa Karungi, na mahususi kabisa tukiangalia wapi mtoto wa kiume apeleke changamoto zake, na tunafahamu kwamba kumekuwepo na mijadala tukikumbushana kwamba vipaumbele vingi, msukumo mwingi, jamii inazingatia zaidi watoto wa kike kwa siku za hivi karibuni, na pia wabunge wamekuwa wakikumbusha kwamba hata wizara inapowasilisha unaona mambo mengi ni kwa wakina mama ama wanawake, tunaweza tukasema hivyo. Hadi hilo likamuibua mbunge Msambatavangu akasema pengine kuna haja ya kuwa na wizara itakayoangalia mambo ya wanaume na kuwatetea wanaume. Ukiona mpaka watu wanaona kuna haja ya kuwatetea wanaume, sasa vipi sasa hawa wengine wanaume wajao, watoto wa kiume, hali ikoje? Changamoto zao wanapeleka wapi? Nani wa kuwapa sikio? Nani wa kuwapa muda? Nani wa kuwapa bega waweze kulia na kueleza yale yaliyoko moyoni mwao? Hilo ndo tunaloliangalia leo.
Kabisa. Na tunaelezwa kwamba pengine huenda sababu ikawa kwa sababu watoto wa kike madhira ambayo wanayapata yanaonekana papo kwa papo.
Ndiyo.
Yaani mtoto wa kike akipata ujauzito unaonekana papo kwa papo, lakini mtoto wa kiume madhira atakayoyapata leo utayaona matokeo yake miaka 10 hadi 20 ijayo, utakapotaka sasa awe baba, utakapotaka sasa achukue nafasi yake kama mtoto wa kiume, utagundua kumbe ulikosea miaka 15 iliyopita. Kwa nini tufike huko? Kwa nini tufike huko? Sisi tunaweza tukazungumza hapa na tukaona namna gani ambayo tunaweza tukamsaidia huyu mtoto wa kiume na changamoto zake. Tunao wanajopo hapa ambao tutazungumza nao. Unaweza kuta mtoto wa kiume kumbe hawana hata changamoto. Unaweza kuta. Tutaeleza na hawa wanajopo bibi na mabwana tunayemleta kwenu siku ya leo si mwingine aliyepo studio bali ni
Kwa heshima na taadhima wageni ambao tupo nao studioni kwa sasa, tupo na Bupe Berams, huyu ni mwandishi wa vitabu vya malezi na ameandika kitabu kinaitwa Barua ya Mama Kwenda kwa Mtoto wa Kiume. Hiki hapa kama unavyoweza kuona hapo, mwanangu mpendwa,
karibu sana Bu.
Asante sana.
barua ya mama kwenda kwa mtoto wa kiume. Karibu sana.
Yeah, asante sana.
Lakini pia tupo naye Isidori Kibasa, mzee wetu huyu, mdau wa masuala ya kijamii. Karibu sana, tunafurahi kuwa naye.
Asante sana, nashukuru sana. Asante sana.
Asante sana.
Leo ni siku ya Kiafrika, si tupo Kiafrika, alafu David akawachinjia baharini. Tukimaliza hapa wape zawadi ya mashuka yenu.
Naona alitubania kwa kweli, hakutaka na sisi tutokelezee Kiafrika.
Tukimaliza hapa David wape zawadi ya mashuka yao.
Ya, kabisa kabisa kabisa.
Sawa? Lakini hatubaki hivi hivi, lazima tuangalie sasa kisaikolojia inakuwaje.
Ndio. Ndio. Na tutakuwepo naye Siegfried Mbuya kwa njia ya mtandao. Bila shaka kama unatupata, karibu. Habari za asubuhi Mr.
Sana.
Siegfried.
Asante, asante. Kwema.
Kwema sana. Tunafurahi kuwa nawe asubuhi ya leo.
Mimi pia.
Shukran sana. Pia tutakuwa naye Sebastian Kitiku. Huyu ni mkurugenzi wa maendeleo ya watoto, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Kutoka Dodoma tutakuwa naye mambo yakishakaa vizuri. Mitambo ikishakaa sawa tutaungana naye.
Kabisa. Na wewe hapo nyumbani nambari yako ni 0763 80 97 70. Tunakutegemea sana wewe ndio utujuze zile changamoto unazokutana nazo watoto wa kiume na unaona ni wapi wapeleke kilio chao, ni wapi wanaweza wakasaidiwa hawa watoto wa kiume. Tuanze nyundo yetu ya kwanza, tuzungumze na nani?
Nadhani nyundo yetu ya kwanza tuanze na Siegfried Mbuya. Yapo mara nyingi napenda tuanzie studio, lakini kwa ajili ya hilo kupata msingi tuanze na Mbuya. Mbuya, kama unatupata tumwangalie hapa, kwa sababu mtoto ni mtoto, lakini inapokuja mtoto wa kiume huyu ni nini hasa tukisema mtoto wa kiume?
Ndio. Kwanza kabisa Kama alivyosema Messi hapo awali kwamba mwanaume ndio mshika usukani wa masuala mazima ya dunia, na tukimwangalia mtoto wa kiume hatumtofautishi sana na mtoto wa kike, lakini malezi yake, makuzi yake yanataka umakini na mwongozo ambao utamfanya baadaye anapokuja kukamilika katika kukua kwake aweze kutimiza majukumu yake kiusahihi.
I say asante sana kwa huo utangulizi. Turudi hapa studio kwa mzee wetu Sebastian Kitiko. Utatusame kwa sababu tuko studio na hapa ni sebule ya Hello Weekend.
Ndio.
Tukurudishe miaka mingi sana nyuma.
Ndio.
Wakati enzi hizo ukiwa mdogo, tunaweza kusema mtoto wa kiume, unakumbuka kitu gani kilichokuwa ama katika malezi kinakufanya yaani ufahamu kwamba mimi ni mtoto wa kiume?
Kitu kikubwa sana ambacho kilikuwa kinafanya mimi nijue kwamba ni mtoto wa kiume, kwanza yale malezi. Kwa sababu tulivyokuwa tunalelewa sisi enzi hizo, maanake ulikuwa unalelewa kwa ajili ya kuandaliwa kuwa baba wa baadaye. Na majukumu ambayo ulikuwa unapewa ni majukumu ambayo yanaendana na kuja kusimamia familia. Hayo ndio malezi makubwa ambayo tulikuwa tunapewa watoto wa kiume. Lakini pia shughuli na kazi ambazo ulikuwa unaandaliwa manake kuja kuwa msimamizi mkubwa wa familia. Ndio haya malezi ndio yalikuwa msingi mkubwa sana wa mtoto wa kiume.
Haya, leo tunaangalia kwamba ni nani ambaye atabeba changamoto za mtoto wa kiume. Wakati nyie mnakuwa, changamoto tunazozungumzia sasa zilikuwepo?
Wakati huo changamoto kama hizi hazikuwepo kwa sababu kwanza lugha ilikuwa inatumika. Lugha ilikuwa inatumika maana yake ilikuwa inanyoka moja kwa moja kwamba wewe unaandaliwa ili uje uwe baba wa familia na msimamizi mkuu wa familia. Kulikuwa hakuna lugha ya kusema kwamba sasa tunatengeneza usawa au jinsia, kwa maana kwamba usawa ule wa kijinsia, ilikuwa hakuna hiki kitu.
Kwa hiyo changamoto hazikuwepo.
Hazikuwepo.
Haya, twende sasa kwa mwandishi wa barua kwa mtoto wa kiume. Bupe, tuambie kwako wewe, we ni mzazi wa kike na mtoto wa kiume anakuwa na tafsiri gani kwa mzazi wa kike?
Mimi niseme kwamba mzazi wa kike na yeye ni mzazi, ni mlezi, kwamba ni mama. Unajua mama ni mlezi, kwamba naweza nikalea mtoto wa kike, naweza nikalea mtoto wa kiume. Na kama ambavyo tunaona kwamba mtoto wa kiume kwanza huwa anaonekana ni yuko karibu sana na mama yake, kwamba mama anamfahamu sana mtoto wake, mtoto mwenyewe anakuwa yuko huru sana na mama yake, kwamba anaweza akamwambia chochote. Kwa hiyo mimi kama mama, mimi pia ni mama wa mtoto wa kiume na ndio aliyenifanya mpaka nikaweza kuandika hicho kitabu, kwa sababu alikuwa anafikia ule umri ambao nidhani kwamba kuna mwongozo anauhitaji, na ukizingatia wanaenda shule za mbali, kwamba naona kwamba kuna mambo kama mama ninaweza nikamwambia mtoto wangu kwamba hata akiwa kokote kwamba yawe hapo kwa ajili ya kumsaidia.
Kuandika kitabu hicho.
Kwa kama mama ana nafasi kubwa sana ya kumsaidia mtoto wa kiume, kwa sababu mama ndio yuko na mtoto muda mwingi. Kwa kama mama ataangalia ni maneno gani anamwambia mtoto wake, anamtamkia mtoto wake, kwa sababu kama ni maneno ya kumpa nguvu, kuonyesha ule wanaume wake, atamsaidia. Kama yeye ndo akiamua kumshusha. Kwa kama wamama tuna nafasi kubwa sana, kama alivyosema baba hapa, naamini ni hata labda angetuambia zaidi, au waliokuwa wanamsaidia zaidi unakuta ni hao wamama, kwamba like wewe ni mwanaume, sijui fanya hivi, kwamba kwa mama kama mama naye bado ana nafasi kubwa sana, ingawa mtoto analelewa na wote.
Sawa sawa, asanteni kwa utangulizi mzuri.
Yeah, kabisa.
Lakini tunazungumzia hili tukiwa tunashuhudia watoto wa kiume katika nchi yetu ndio ambao wanapitia katika madhira ya ulawiti. Tukiwa tunazungumzia watoto wa kiume katika nchi yetu ndio ambao wanatengeneza vikundi vya panyarodi. Tukiwa tunazungumzia watoto wa kiume katika nchi yetu ndio ambao tunawaona watoto wa shule wanaosha magari barabarani, ndio ambao tunawaona hawa watoto wanafanyishwa kazi ambazo zinawafanya wasirudi darasani, wanakatisha masomo yao, ndio ambao watoto tunawaona wanaingia katika matumizi ya mihadarati. Tuje kwako Sigfred Mbuya, saikolojia ya mtoto wa kiume inapokuja swala la changamoto inafanyaje kazi? Mtoto wa kiume anapopata changamoto anafanyaje kazi? Kwa sababu tunayoyashuhudia tunaona kabisa ni dhahiri hawana bega la kulilia.
Naam, kwanza tunaposema mtoto bila kuangalia ni wa kiume au wa kike, tunapozungumzia zima la changamoto tunazungumzia kukosekana kwa ulinzi na usalama wa hisia zake, kwa sababu ni hisia ndio zinazoleta mawazo, ni mawazo ndio yanayopeleka kwenye uwezo kiakili na hatimaye kwenye tabia yake. Sasa kwa mtoto wa kiume kunatakiwa umakini sana, kwa sababu mara nyingi akina baba kutokana na historia ya malezi yao toka awali ni kwamba wanaamini yuko na mama yake, mama yake atampatia kila kitu na maisha yaende. Lakini ukweli, mtoto wa kiume anahitaji uangalizi na ukaribu mkubwa sana na baba yake, kwa sababu baba yake ndio role model wa kwanza katika kumtambulisha si tu kwenye mazingira ya kazi, lakini kwenye majukumu ambayo mtoto wa kiume anafanya, ikiwemo michezo mbalimbali ya kugharimu nguvu, na hayo ni maandalizi ya baadaye kuja kufanya kazi ambazo zina gharimu ili aweze kupata kipato na kuiendeleza familia yake. Sasa tunapoliangalia kwa miaka na nyakati zetu, mtoto wa kiume changamoto zake ni nyingi sana, kwa sababu kwanza kumekuwepo na hii feminism, wanawake kutaka haki, na hivyo unakuta wanaposhindwana mama na baba wa mtoto, mtoto analelewa na mama tu, na hivyo anakosa kabisa uwepo au kujifunza kutoka kwa baba, na haiwezekani mama akaingia akafanya jukumu au akafanya yale yote anayofanya baba, au haiwezekani baba akafanya yote mpaka na yale anayofanya na mama. Na ni kweli kama mlivyosema hapo, ukiangalia changamoto za watoto wengi wa kiume leo, hawana mwelekeo, hawaelewi wafanye kitu gani na hawana kumkimbilia. Na jamii yetu inavyoenda mchaka mchaka, umakini mkubwa umewekwa kwa mtoto wa kike, kitu ambacho kimeongeza tatizo kubwa sana kwa mtoto wa kiume, maanake anakuwa kama yupo kwenye jamii, yupo kwenye familia, lakini ametelekezwa.
Na hapo hapo tuangalie sasa ni kwa namna gani hawa ambao ndio watetezi wa hizi haki za watoto. Tumeangalia namna ambavyo wanamtetea binti kwa sababu binti alikuwa ameachwa nyuma, lakini kwa namna gani unaweza kutengenezwa mzani katika kuwafanya hawa sasa wawe sawia, na sio kwamba ifikie hatua sasa mtoto wa kiume anavutwa chini alafu mtoto wa kike anapanda juu zaidi ya mtoto wa kiume, ili tena tuanze kufanya tena harakati za kumkomboa tena mtoto wa kiume. Ili tusifikie huku, tunatakiwa kuendaje sambamba hapo? Kwa sababu inaweza ikawa ni kwa kuto kufahamu au kwa kufahamu huyu mtoto anavutwa chini wa kiume.
Kwanza nianze na kuna neno ambalo mimi huwa nalikataa, neno mtetezi wa haki za mtoto. Hakuna utetezi hapa. Kama kweli wako makini, wawakumbushe wazazi, tetea kwenye engo gani? We uko mbali, mtoto yuko Songea vijijini huko, we unazungumzia kwenye TV huko, unazungumzia kwenye kitabu. Tunachofanya ni kukumbusha umuhimu wa familia. Familia yani kuanzia dhana ya kupata mtoto. Usipate mtoto kwa sababu una hamu, usijue umri umefika. Usipate mtoto tu kwa sababu unadhani kwamba huko huko mbele utajua stadi za kumlea. Hapana, jifunze kabisa, tazama kwa makini, pata miongozo namna mtoto anavyozaliwa, mahitaji ya mtoto wa kiume na wa kike, ili ukimpata mtoto upite njia zile zile. Lakini namna ya kusaidia mtoto wa kiume kama inavyofanyika kwa mtoto wa kike, na niliwahi kuambia hapo kwamba sisi tumefanya kambi kadhaa na zimeleta matokeo kwa mtoto wa kiume, hatua boys camps, ambapo tunafanya mafunzo na watoto, tunawakoach namna ya kutimiza wajibu, lakini pia namna ya kuelezea hisia au yale yaliyo vichwani mwao, namna ya kuanza kujenga mahusiano na baba zao, yani kujua kwamba baba utoto wake ulikuwaje, baba ofisi yake iko wapi, baba anapata naye changamoto gani. Watoto wakisikia ni namna pia ya kujifunza. Lakini pia katika ngazi ya familia, hili jambo lisiachiwe tu wa baba, kwa sababu msemo wa Kiingereza kwamba it takes two to tango, maanake huwezi kucheza blues peke yako. Kwa hiyo akikosea mmoja kwenye blues, amekosea wa pili. Kwa hiyo tukidhani kwamba tunaweka uzito na kipaumbele kwa mtoto wa kike, tusisahau kwamba mtoto wa kiume akiharibika hakuna maisha ya pamoja. Na dalili tunaziona kwamba leo ndoa inakaa tano, ndoa inakaa mwezi mmoja, hao washaachana, kwa sababu kuna mmoja ambaye hajasukwa vizuri kihisia, namna ya kuvumilia, namna ya kumudu mambo, namna ya kutatua yale yanayopita nayo mtu. Kwa hiyo tukumbuke familia inakumbushwa ni lazima na ni wajibu mambo yote ya msingi, maanake hiyo ndio tuseme ni arsenal, ni sehemu ambayo silaha za namna ya kumudu zama na nyakati mbalimbali zinapatikana kwenye ngazi.
Asante sana Sigfred kwa kutujuza haya kwa utangulizi huu mzuri ambao tunaendelea pia na wageni wetu wanajopo tupo nao hapa studio, tunazungumza nao, na wewe pia unao nafasi 0763809770, tutumie ujumbe wako hapa, tuambie changamoto za mtoto wa kiume zipelekwe kwa nani, na hapo katika mtaani kwako pale unapoishi unaona watoto wa kiume wakipata madhira yepi? Tujuze hapa kwa 0763809770 kwa njia ya WhatsApp, tutausoma ujumbe wako, na asanteni kwa ambao mmeanza kututumia. David, sasa turejee hapa studio.
Asante. Turejee studio na turudi kwako mzee wetu hapa, Mzee Kibasi.
Ndio.
Ukiwa pale nyumbani hapa ama upo mtaani au kwenye vyombo vya usafiri, ukawaona watoto wa kiume kwa makundi ama akiwa mmoja mmoja, kama mzee wetu, yani ni kitu gani unachokuwa unakiona kwa watoto wa sasa wa kiume?
Ndio.
Ni kitu gani unachokuwa unakiona na unafikiria kuhusu nini?
Kwanza kabisa mimi nafikiri ambacho ninakiona kwanza ni usimamizi. Watoto wa kiume kuanzia pale nyumbani. Shida kubwa iliyopo ni mmomonyoko wa maadili, lakini pia mparaganyiko ule wa ndoa. Na huo ndio chanzo kikubwa sana. Unakuta watoto wanafika mahali wanaanza kujifunza mambo ambayo yako nje ya familia. Na tatizo kubwa, kama mtoto hakulelewa pale ndani ya familia, ni vigumu sana kuweza kujua kwamba anatakiwa asimame namna gani. Lakini pia mtoto wa kiume, moja ya matatizo ambayo anakumbana nayo ni kushare vitu ambavyo havipo kwenye familia. Na hivyo sasa ndio anavyosimamia, ndio anakuwa navyo na ndio vinavyomjenga katika maisha yake baadaye. Anaona kwamba kumbe hiki kitu ni rahisi kiasi hiki, lakini kumbe angelelewa katika familia, katika misingi ya familia, baba na mama ambao wamesimama kikamilifu, maana yake kwamba yule mtoto angekuwa anajua kwamba okay, mimi sasa ni mwanaume ambaye natakiwa nifuate misingi ya baba anavyokwenda. Lakini kutokana na hali ambayo tunayo, aidha sijui hali ya maisha au ni hali ya kiuchumi, unakuta kwamba akina baba wengi hawasimami ndani ya familia, hawasimamii majukumu yao kama akina baba, na hii ndio imesababisha kufika mahali kuona kwamba sasa watoto nao wanaona kumbe baba mwenyewe hana muda na sisi, hajui wala haambukizi yale aliyojifunza yeye kama baba alipokuwa analelewa na wazazi wake. Matokeo yake sasa tunajenga familia ambayo inakwenda haina mwelekeo, na hasa kwa watoto wa kiume.
Haya.
Asante.
Kwa hiyo Messi, unaona kumbe changamoto za mtoto wa kiume msingi wake huku ni familia
Bupe.
Naam.
kujielewa, watu kuwa makini na baba kusimama kama role model.
Kabisa. Hiki kitabu kina kurasa kadhaa, hatuwezi kukimaliza kukisoma,
Hatari.
Yeah.
lakini tuambie zile key issues, key point ambazo ulitaka huyu mtoto wa kiume azifahamu kutoka kwa mama.
Kikubwa ambacho nilitaka kwanza lengo hasa la hiki kitabu
No, tukukatishe, utarejea hapo hapo ulipoanzia kwenye lengo.
yeah.
Tunaambiwa kuna mwanajopo amejiunga na sisi kutoka nyumbani. Habari za asubuhi, unaitwa nani, kutoka wapi, na karibu utupatie mchango wako.
Asante sana, asante sana Maris, David na wengine hapo wanajopo. Mimi ni Mwalimu Selemani Juma Selemani wa shule ya sekondari Ibaga, Mkalama, Singida.
Ndio, karibu sana kutoka Singida. Vijana wa kiume wanapitia changamoto gani watoto wetu wa kiume hapo Singida?
Changamoto ni nyingi, ni nyingi sana, ni nyingi sana Maris, na hii inatokana na upande mmoja wa malezi katika familia, endapo utalega katika kusimamia. Kuna misingi fulani ambao wakati mwingine kuna baadhi ya wazee wetu, yani baba zetu, wanakuwa wanajiweka pembeni sana na kuwaachia kina mama kuwa ndio wasimamizi wakuu, kwa sababu ndio wanaokuwa nyumbani mara nyingi na watoto. Lakini endapo hiyo inatokea hali kama hiyo, ni hatari sana, kwa kuwa mama anasimamia misingi yake, ana shughuli zake nyumbani, lakini kuna suala la maadili na usimamizi wa kuandaa misingi ya mtoto wa kiume. Unajua mtoto wa kiume Maris anapokea mabadiliko tangu akiwa mdogo, tofauti na mtoto wa kike. Mtoto wa kike anapofikia hatua ile ya makuzi ya adolescence ile, pale ndio unaweza kumuona mtoto wa kike anaanza kubadilika kitabia na wazazi wanachechamaa katika kumsimamia, lakini mtoto wa kiume anapokea tangu akiwa mdogo kwenye makuzi yake. Baba akijiweka pembeni, tafsiri yake ni kwamba mtoto yule Anaegemea, anafata taratibu za mama, kitu ambacho kuna shughuli fulani kina mama ambao wanazifanya nyumbani, kina baba mara nyingi hatuzifanyi, kwa sababu maisha haya ni kusaidizana. Ndio maana Mungu akaumba wawili wawili. Kumbe hata kwenye malezi ya usimamizi, mtoto wa kiume anapokea changamoto nyingi kutokana na endapo baba hasa baba, mama ana nafasi yake, lakini hasa baba akikaa pembeni, basi na ule mtoto naye huchukua ule ufalme wa kiutoto na kimakuzi bila kuzingatia, bila kujali na kusimamia yale ambayo baba anakuwa anaongoza. Lakini kimsingi changamoto ni nyingi hata huku Singida wameniuliza pia changamoto hizo ni zipo. Unakuta watoto wengi wanakuwa mtaani, wanatoka familia nzuri zenye maadili, lakini unashangaa mtoto huyu kwa nini anakuwa na tabia za hovyo, tabia za kimtamtaa. Wengine wanajiingiza kwenye wizi, utapeli na mambo mengine kadha wa kadha, lakini ukiangalia athari yake kubwa ni tangu pale wanapokuwa udogoni na masimami. Unajua mtoto wa kiume ana tabia ya kujipa ufalme. Angalia hata makundi ya wanyama, dume ni dume, anapenda ufalme wake. Kwa hiyo kumbe hata mtoto anaweza kujitutumua. Unaweza kuona hata kwenye kundi la kuku unamuona pale kijogoo kidogo kidogo kinavyokuwa kinatengeneza mazingira ya kitabia kwamba kinajitutumua ndani ya kundi. Angalia makundi yote sawa sawa na binadamu ni hivyo hivyo. Mtoto wa kiume anapokea mabadiliko na anapokea zile changamoto nyingi anaweza kuzikabili, na unaweza kukuta wakati mwingine anakuwa kiburi, anakuwa mjeuri, baadaye anajiingiza kwenye makundi yasiyo ya hovyo ambayo hayafai katika kuigwa katika jamii zetu.
Asante. Asante sana mwalimu, asante kwa mchango wako. Mwanajopo kutoka hapo Singida, wasalimie sana hapo Singida. Haya, tumemsikia hapa kwamba yeye anasema mtoto wa kiume anaanza kuanzia ukuaji wake huku chini kabisa, akiona baba hamuonioni ndo kanakuwa kamfalme, kumbe kamfalme kenyewe kanapotea. Maana mfalme bila maarifa ni nini sasa? Si kitu hapo sasa.
Wewe una rasilimali afu una akili. Utafilisika.
Ehe, twende kazi Bope.
Hichi kitabu ni maalum kwa yule mtoto ambaye sasa ameanza kupitia mabadiliko yale ya kimwili. Kwa hiyo niliona watoto wa kiume nao anakuwa na maswali mengi sana, kwa sababu kama tulivyoangalia hapa, mtoto wa kike anapofikia hicho kipindi ana watu wengi sana ambao wanamsaidia na anaona ni kawaida hata kwenda kuuliza kufanya nini. Lakini sasa mtoto wa kiume, kwa sababu bahati mbaya pia baadhi ya wababa wako bize kwamba wanadhani kwamba yule mtoto anatakiwa tu ajipambanie mwenyewe, au si ndo wanaume, sijui mtani wanaume wako hapo watanisaidia kama ndio sawa. Lakini kama mimi kama mama niliona hata mtoto wa kiume ni binadamu, ana hisia kwamba anapokuwa anapitia kile kipindi na yeye anahitaji kusaidiwa. Kwa mfano ghafla mtoto anashangaa mbona sauti yangu inabadilika, au kwamba kuna mabadiliko ambayo anayaona hata kwenye mwili wake, haelewi kwamba anatakiwa labda aone labda kama ni sawa au labda aweze kupata mtu wa kumuuliza. Kwa hiyo ndio maana nikaandika hichi kitabu ili kumsaidia mtoto aliye kwenye hicho kipindi sasa, kwamba kitamsaidia kupata majibu ya maswali mengi sana ambayo anakuwa anayo kwenye hicho kipindi ambacho ni kama kipindi cha kujitafuta pia kwa mtoto, kwamba like ajue mimi ni nani. Kwa kitabu kama hiki ni mwongozo kwamba hata ule muda ambao sisi wazazi tumejidai tuko busy sana, ambapo sio sawa, kwamba kwa sababu inabidi ninapopata watoto mimi huwa naona kama ule ndio, yani ni kama ndo mradi wangu mkuu wa kwanza, ndio kipaumbele changu, kwamba mambo mengine yote yanaweza yakasubiri, natakiwa niwekeze sana kwenye kulea, kwamba sio tu kutunza, kulea.
Kulea
Kutunza rahisi, lakini ile kulea.
kabisa.
Kwa ndio maana nikaandika hichi kitabu kwa ajili ya kumsaidia huyu mtoto wa kiume kama ambavyo huyo wa kike anasaidiwa, hiki nacho akikisoma kwamba kitamsaidia walau kupata mahali pa kusimamia, kwamba ili asiweze kupotelea hapo, kwa sababu kuna baadhi ya watoto wengi wa kiume tunawapoteza hapa kwenye hichi kipindi, ndo labda vitu kama shinikizo rika, kakutana na watu wanavuta bangi, si wanafanyeje, kwamba wengi tunawapotezea hapa.
Nimpatie MS hicho kitabu.
Kwa hiyo niliona kama mama nina mchango wangu kwenye jamii ili kumsaidia huyu mtoto wa kiume basi asipotelee hapa, apate kitu ambacho angalau kitamsaidia ili aweze kusimama na aweze kupita salama hapa, kutoka utotoni kwenda kwenye utu uzima.
Ndio. Kabisa, asante.
Sawa sawa. Haya, mimi nitapitia hapa, nitasoma baadhi ya vitu ambavyo ningetamani upigie msumari, lakini tukirudi kwako baba yetu.
Ndio.
Sasa leo utanisamee. Wanaume ndio mnaoongoza kwa kuharibu vijana wetu wa kiume. Tumesikia hapa wamezungumzia juu ya kwamba baba anakuwa mbali na malezi, lakini tukija kuangalia pia ambao wanawapa madhira hawa watoto wa kiume, vitendo wanavyovipitia sasa hivi vya ukatili, tunaona ulawiti unaotokea kwa hawa watoto wa kiume, mateso wanaopitia watoto wa kiume, walaofanya ni wanaume. Huyu mtoto akimbilie wapi?
Kwanza mimi niseme tu kwamba kwanza turudi ndani ya jamii husika. Shida kubwa ambayo ipo, wakina baba, tumefika mahali tunaacha kuchukua majukumu yetu, nafasi yetu kama baba katika familia.
Ndio.
Lakini pili, tumechukua maisha kiurahisi sana. Baba, unachukua kiurahisi sana, unasema haya majukumu ya mama. Unaona ule mzigo unamwachia mama. Sasa hujui kwamba mama je, anaweza kusimamia yale majukumu? Lakini pia hawa watoto wetu wanapokuwa, ameeleza dada hapa kwamba wanakuwa katika mabadiliko, na katika yale mabadiliko manake anakuwa katika kifikra, kimawazo, lakini tunasema kisaikolojia, maana yake ndivyo anavyokuwa ili aweze kusimama. Kama hakuna nguvu ya baba pale, mtoto atafika mahali ataona kumbe baba mwenyewe ndio huyu, hana muda, basi atasimama kwenye majukumu ya mama. Majukumu ya mama, mama na mambo mengi, uwezo wa kusimamia kwa nguvu zote kuhakikisha kwamba yule mtoto wa kiume anasimama katika mstari unaotakiwa kama baba, inakuwa hakuna. Matokeo yake mtoto anakwenda kuadapti mazingira mengine ambayo sasa inafika mahali hawezi kujua kwamba okay, nilikosimamia kuko sawa sawa au hakuko sawa sawa. Tumeona madhara yanayojitokeza, kwa mfano ulawiti, sijui ushoga na haya mengine. Ukiangalia haya hayapo katika familia, lakini unakuta kwamba mtoto kayachukua kutoka kwenye sehemu nyingine, na hasa anapokwenda kujifunza kutoka katika jamii nyingine. Na utandawazi ndio umekuwa tatizo kubwa sana, kwa sababu watoto hawashindi nyumbani wakasimamiwa wakalelewa kikamilifu, wanatoka wanakwenda nje, wanaenda kuangalia video, wanaenda kuangalia sijui, wanachukua simu, wanaingia na download vitu vingi vya ajabu. Basi vile sasa ndio vinakaa kichwani mwake, ndio anaona kumbe hivi, kwa sababu hakuna mtu wa kumsimamia na kumkemea. Nguvu ya baba haipo, nguvu ya baba yote, baba kashafika mahali ame give up. Maana yake nasema kwamba kama mtu ambaye ameamua sasa lolote litakalokuwa naliwe, kwa sababu mama si yupo. Na kina baba wengine tumefika mahali tunaona kwamba kina baba wanaacha familia zao, wanakimbia, anakwenda sehemu nyingine, huko familia kaitelekeza. Sasa ile nguvu ya baba pale haipo. Kwa hiyo watoto watafika mahali watasimama kwenye nguvu nyingine.
Sawa sawa. Haya.
Asante sana.
Bupe, ulivyokuwa unaandika kitabu chako kuna sehemu umemwambia huyu mtoto wa kiume aamini hisia zake, lakini umemwambia akubali kukosea, ajiheshimu na ajifurahie.
Yeah.
Ya, nimwambia kwa sababu muda mwingine anaweza akawa anajisikia labda kwamba kwa mfano labda nitolee tu kwa mfano tunapopata labda hata matatizo, kwa mfano kwenye kufiwa kwenye jamii, ikitokea hata labda watu wamefiwa, sisi wote tunaishi tunaona ile jinsi ambavyo yule mtoto wa kike au mwanamke anavyosaidiwa ile kufarijiwa na huyu wa kiume ni tofauti. Kwamba huwa tunahisi sio wa kiume ni jiwe, kwamba like yeye haumii, yani hasikii chochote. Lakini kwa ndo maana nimetaka huyu mtoto wa kiume, kwa sababu vile anavyojisikia anatakiwa aamini, sawa, kwamba aamini labda kama anasikia ni maumivu au kama ni kitu pia kama ni kizuri aamini. Kama ni kibaya kwamba kuna namna atajua, labda atafute msaada, afanye nini. Kama anajisikia ni vizuri ni sawa, kwamba lazima aamini hisia zake, kile ambacho anakisikia.
Umemwambia akubali kukosea.
Sisi ni binadamu, hakuna binadamu ambaye amekamilika, wote lazima tunakosea kwenye maisha. Sijui kama kuna mtu ambaye atasema yeye huwa hakosei. Sababu naamini kwenye kukosea kuna kujifunza. Kwa sababu nikikosea lazima kuna kitu pale, ndio wengine wanaweza wakaona nimekosea, lakini kikubwa ni kwamba kwenye kukosea ni kujifunza. Ndio amekosea, akubali, sio mwisho wa maisha, kwamba kuna watu ambao pia wanaweza, yeye mwenyewe anaweza kainuka tena, au kama hawezi lazima atafute watu ambao wanaweza wakamsaidia ili kuinuka kuendelea tena, kwa sababu yeye sio wa kwanza.
Umemwambia jiheshimu na jifurahie.
Yes. Sababu kwenye kujiheshimu, mimi huwa naamini kwamba akijiheshimu yeye mwenyewe hatafanya vitu vingi sana vibaya vya kujikosea, kwa sababu kama ninajiheshimu, hata sidhani kama nitavuta labda sijui ni bangi, yani sijui kama nitaamua kujihusisha na labda ulevi, kwa sababu ninajiheshimu, sitajifanyia vitu vya kujiumiza mimi mwenyewe. Lakini pia kujifurahia vile alivyo, yesi mimi ni mwanaume, kwamba aweze kufurahia ule wanaume wake na yale mambo mazuri ambayo anafanya.
Nakubaliana na Bupe Mercy. Nilihamia katika kukua, wazazi wanahamishwa kikazi na nini. Kuna sehemu tulihamia, nilishangaa kukuta watoto wengi wa kiume pale na wazazi hawakuwahi kujua. Walikuwa wana mtizamo yani kwamba yani ugumu, yani mwanaume ni ugumu. Na tuko wadogo lakini wanasema ni ugumu. Na kama yani kijana ambaye alikuwa havuti bangi kwa kiasi kikubwa, ulikuwa unaonekana kama mtoto wa mama.
Yaani hata ukiwa mnapewa namba unaweza ukapewa namba, mtoto wa mama huyo bana aingie acheze yani, lakini washakosekana wa kucheza yani,
Chana.
Kumbe inakuwa haina kujipenda hapo na
kwa sababu we
Kwa sababu lazima
kujiheshimu.
kujiheshimu. Yani kwa hiyo huu mtazamo hapo ulijengwa na akina nani? Mbona watoto wanaamini? Na nilivyoenda wakati fulani nikakuta hiyo bado ipo, yani watoto wanaamini yani labda watavuta bangi na nini, yani sijui inakuwaje pale.
Changamoto. Haya, Bwana Mbuya sijui atakuwa bado yupo na sisi. Kuna ujumbe umetumwa hapa, ningetamani yeye ndo atusaidie kuujibu, maana nikimjibu mimi huyu nitafukuza kwenye seti sasa hivi. Huyu Kacha kutoka Maputo, yani ujumbe wake tuhakikishe Mbuya yupo. Ehe, nimeambiwa Mbuya yupo. Bwana Mbuya, sikiliza huu ujumbe wa Kacha kutoka Maputo. Nikimaliza kusoma ujumbe wengine naomba utujibu. Yeye anasema wa kutatua changamoto za mtoto wa kiume ni mama. Jamani, wakina mama waache tabia ya kumfundisha mtoto wa kiume kukuna nazi, kumfundisha kupika, kumpa zamu ya kuosha vyombo na dada zake, kudeki na kumwambia hapa kwangu watoto wote ni sawa. Hii inapunguza sana kujihisi yeye ni wa kiume. Utatujibu Bwana Mbuya nikimalizia kusoma ujumbe wa watu wengine hapa. Utuambie uhalisia upo wapi, na kama hizi kazi za nyumbani kweli mtoto wa kiume anafundishwa hizi kama alizozizungumza hapa ambazo anaona yeye ni za kike, anatakiwa afundishwe kwa umakini gani ili asije akapoteza kujiona kama yeye ni kidume kama anavyozungumza huyu hapa, kwa sababu mimi napingana naye kabisa. Lazima ajifunze kazi zote.
Hataki wafanye kazi.
Atanitoa roho kutoka Maputo. Bwana Mbuya utatujibu. Huyu anasema hello weekend jamani, mpeni maua yake Mr. Mbuya jamani, yupo on point, ameongea vyote nilivyotaka kusema mimi. Haya, huyu anasema msingi ni kuwa na familia na jamii yenye malezi bora. Ni kweli baba anapaswa kuwa role model wa kwanza kwa mtoto wa kiume, hivyo uwepo wake una faida sana. Anaitwa Clarks Boy. Asante. Mwalimu Aloisi Mwang'onda kutoka Tukuyu, Mbeya anasema kusema kweli wazazi wa siku hizi hawana muda wa kulea watoto, wanakulia daycare. Maoni yangu ma house girl ndio wapewe elimu jinsi ya kulea watoto. Hiyo nayo ni point. Sasa kama house girl ndo anayekaa na mtoto inabidi tu ape, tunawapa elimu wazazi hapa alafu hata hawaitumii. Jumatatu hadi Jumamosi hawapo nyumbani. Tunaomba Hello Weekend wa house girl waongoze kwa kuangalia ili wao wanapata elimu.
Unajua ambacho
Bufi anasema?
Nafikiri labda hata sisi wenyewe wazazi, nafikiri kwa sababu kweli labda tuko busy au maisha yametulazimisha lazima tutoke tupambane. Kwa kama mzazi nafikiri pia inabidi tuangalie wale wasaidizi tunaowatafuta kulea watoto wetu.
Kabisa.
Lazima uangalie uelewa wake, elimu, na hata unapokuwa naye lazima uangalie jinsi ya kuendelea kumwezesha ili sasa aweze kukusaidia kupata yule mtoto ambaye unataka awe.
Na training wapeleke kabisa.
Sasa sina uhakika kwamba kila mzazi kwamba yani ile kabla hata sijawa na mtoto au ninapopata mtoto lazima nijue nataka kulea mtoto wa aina
Mtoto wa aina gani?
kabisa kabisa.
gani, kuna mahali nampeleka. Kwa hiyo ile ndio itanisaidia. Hata watu wote ambao wanahusika kwenye malezi ya mtoto wangu lazima wawe ni watu ambao kwamba wanauelewa na pia kuendelea kuwafundisha, kuwasaidia ili wanisaidie nipate kile kitu ambacho ninataka. Sasa je, wazazi wote tunafanya hivyo kwenye kutafuta hata wasaidizi?
Unakitaka. Ilivyo changamoto kwanza kuwapata.
Sio tunachukua tu tunaelewa
Sasa wazazi mimi nachowapendea wao wakimleta msaidizi mpya wanamuelekeza tu namna ya kutumia vile vyombo.
vile
Vifaa.
Vyombo rice cooker isije ikalipuka.
Sio labda maelekezo labda hapa tunaleaje, tunaishije.
Yeah. Yeah.
Hawawapi kama ile tunasema orientation. Labda kama watu wanavyoenda mazingira mapya kuwaelekeza, labda hapa sisi hatuombani chumvi, hatufanyi, wanaelekeza hivyo vitu. Lakini hawa watu wa muhimu, watoto.
Ambao ndo wanakwenda kuwalea, maanake mmemchukua yule mfanyakazi kwa ajili ya kuja kulea ile familia.
Yaani we ndio kocha, njoo na mfumo wako.
tuna
Yeah.
Kabisa.
utani sana.
Haya, Mr. Mbuya naomba utujibu. Huyu umjibu huyu Kacha wa Maputo ambaye na uhakika pia wapo wanaume wengi ambao pia na wao wana mtazamo huu kwamba zile kazi za nyumbani ambazo anafundisha mtoto wa kiume kuna namna ndizo zinazomharibu mtoto wa kiume tunayemwona sasa. Karibu.
Sema mute.
Oh.
Mtoto wa kike hawawezi kuwa sawa wanayetaka, manake kuna tofauti ya equality na sameness. Ni vitu viwili tofauti. Yaani kupata haki sawa sio kulingana, lakini tunasema majukumu ya mtoto wa kiume ni zaidi ya kupika, zaidi ya kudeki, ni zaidi ya kufua, ni zaidi ya kukuna nazi. Sio vitu vya kuangalia hivi. Tunaangalia yale majukumu kwa sababu katika kusupport au kutoa ulinzi na usalama wa hisia, mwanaume anatoa ulinzi kwa mwanamke na pia kwa familia yake. Kwa hiyo mtoto wa kiume anatakiwa aandaliwe kwa mtindo ambao anatosha kwa hayo, lakini si hayo tu, Kuilisha familia ni jukumu la mtoto wa kiume au mwanaume, na ndio maana kwa asili kabisa kwamba mwanamke akilisha familia kwa siku 5 atautangazia ulimwengu kwamba huyu mume wangu hana chochote, mimi ndio ninachofanya. Tusiangalie haya mambo kwa utoto, lakini mtoto wa kiume anapaswa kujua kwamba yako mazingira yeye amudu kihisia, yako mazingira afanye ujasiri.
Kumradhi Mr. Mbuya, tutaanzia hapo hapo unaposema mtoto wa kiume anapaswa kujua nini. Tumepata changamoto kidogo hapo, simu zimeingiliana, naona kuna mwanajopo atakuwa alikuwa anapiga. Mwanajopo akiwa anaongea, Mbuya usipige, laini yetu ni moja. Sawa, utatuma ujumbe, lakini akiwa anaongea laini yetu ni moja, ukipiga zinakuwa zinaingiliana. Bila shaka sasa hivi wameelewa. Haya, tunarejea kwako hapo Mbuya. Ehe, umesema mtoto wa kiume anapaswa kuwa, anzia pale ulipokuwa umesema mtoto wa kiume anapaswa kujua.
Yaani mtoto wa kiume anapaswa kujua majukumu yake. Kwa mfano, namna ya kutoa support, nimesema namna ya kutoa support kwa mke, kwa mwanamke na pia kwa familia kwa ujumla. Na ndio maana tunasema likitokea jambo kwenye ngazi ya familia kwa mfano, alafu mtu wa kwanza kuanza kulia na kukimbia akawa baba, unategemea mama na watoto wanafanya kitu gani? Lakini baba ndio wa kutoa support kwamba hili tutalimudu, hili liko chini ya uwezo wetu. Na hata kunapokuwa na changamoto ya kifedha, labda hawana chakula, baba ndiye anatakiwa aonyeshe kwamba tulieni, naenda kuhangaika, nitaleta chakula, nitafanya hiki. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo mtoto wa kiume anapaswa kuyafunzwa, na sio kuyafunzwa kwa kuambiwa ambiwa ambiwa, akitazama namna baba anafanya, yani observation, the best learning. Anajifunza kwa usahihi kabisa. Kwa hiyo haya mambo yanataka tusiweke automatic kwamba mtoto wa kiume anapaswa kujua. Anapaswa kujua kutoka wapi? Pengine mtoto huyu tunayesema anaosha magari, mtoto huyu aliyetelekezwa hata hajui, yeye anaona leo ndio lifestyle. Kwa kuwa tulimharibu sisi watangulizi wake, ni sisi tunapaswa kutengeneza, na tukitengeneza tumfanye yeye akajua kwamba hapa palikosewa na hii sio namna ya kwenda. Kwa mfano, mtoto anayelelewa akiambiwa kwamba mama ndiye anayefanya kila kitu, hana kosa huyo, hana kosa, maki ndivyo alivyoongozwa, ndivyo alivyoonyeshwa. Lakini akija kuwa mkubwa sasa akaoa, ndio wale unaokuta anaomba hela kwa mkewe, mkewe asipompa ananuna. Au ndio hapo unakuta mke wake kwamba wewe chakalika, tafuta hela, mamangu alikuwa anatafutaga hela. Tayari lifestyle inakuwa vile kashatibuliwa.
Kweli.
Maanake tungesema kwa namna nyingine ni Corolla inatoa sauti ya trekta ambayo tutaishangaa sana, kitu ambacho sicho kimetengenezwa, kimewekwa kwenye maisha, mtoto anakwenda tofauti. Kwa hiyo haya mambo ya msingi hayo ya kuwajibika, kuilinda familia, kuijali ni ya msingi kuliko kusema mtoto wa kiume akune nazi, afagie, adeki, sijui afanye mambo ambayo ni madogo sana. Maanake kwa mfano wanaopika ni wangapi wanaojulikana duniani, lakini wanaofanya kazi na kuzilinda na kuzilisha familia zao wanajulikana. Ni majukumu makubwa yanayojulikana duniani.
Asante sana Bwana Mbuya, umetujibu vizuri kabisa, maana nilikuwa na mpango wa kusimama kwanza kupigania aoshe vyombo, kumbe ni
Pambana.
Madogo yani
madogo.
Hivyo havina, yani
Yaani anasema ni minor things yani.
ni kama yani
Yaani anaweza asifanye hivyo vyote, lakini kama utakuwa umekosea kwenye msingi na bado akawa ameharibika.
ni kama muwe shuleni mwanze kusema sasa watoto wasifute ubao ama wasisimame kumsalimia mwalimu. Hayo ni madogo, kuna mambo ambayo amewapeleka.
Sio kina mama tunataka aoshe vyombo kama wenzie, apangiwe zamu.
Unajua Messi niliambiwaje? Niliwahi kuambia mimi kwa kweli nitakuwa sioshi vyombo, ni wa kiume. Umemuoa nani hapa?
Ukaenda kuosha vyombo.
kuna mkeo hapa. Kwamba kuna mkeo
Kama umeoa mtu hapa, wewe usioshe vyombo.
Sawa sawa. Kuna kitu hapo amekizungumza Bwana Mbuya cha muhimu sana.
Ndio.
Anasema mimi mama na mtoto namuonyesha kwamba mimi mama ninafanya kazi ndo naleta kila kitu nyumbani, kumbe namuharibu.
Ndio.
Akienda kuoa atataka na mke wake naye ndio haya analeta vitu nyumbani. Tumekwisha. Unazungumzaje hapa hili swala?
Kwa kweli kwanza hiyo ni dhana ambayo si njema sana, kwa sababu tukumbuke kwamba unapozungumza maneno hayo unapandikiza mbegu kwa mtoto na ile mbegu inakuwa. Sasa ikishakuwa inafika mahali yule mtoto wa kiume anaona Kumbe hata mimi nikioa na familia yangu, kwa hiyo mama familia ni mama.
Kumbe mwenye jukumu la kulea familia ni mama. Ai, ai.
Unaona, sasa matokeo yake tunafika mahali tunapotosha ile familia na watoto nao wanaokuja nao wanaiga katika utaratibu ule. Matokeo yake tunawafanya watoto wa kiume wanakuwa hawana uelekeo. Ndio hiyo kazungumza hapa, kuna kauli moja imezungumza Bwana Mbuya. Mimi nimesema kwamba ile kauli mara nyingi sana watoto wa kiume wa siku hizi wanasema wa mgongoni. Wa mgongoni maana yake anangojea mke wake ndio aende akatafute, yeye aje atumie tu. Kitu ambacho ni kibaya, kwa sababu baba lazima usimame kama baba, kama mwanaume usimame ndani ya nyumba, usimamie majukumu yako, wajibu wako kuona kwamba familia ile inasimama katika mstari sawa sawa.
Kumbe tunaweza tukawa tunawacheka nani idadi ya vijana wanaoongezeka wakitegemea wanawake wawaletee ama waende kupendwa na wanawake watu wazima ili wawape hela. Kumbe hatupaswi kuwacheka, inapaswa kuicheka jamii yetu.
Inabidi tuisimamie kweli kweli, maana tuicheke jamii yetu, lakini tuisimamie hii jamii kwamba kinachofanyika sio sahihi, kwa sababu tunaacha sasa majukumu yetu tunayapeleka upande wa pili.
Sasa kwa kuzingatia hilo na mada yetu hapa, huyu mtoto wa kiume anapaswa kupeleka changamoto zake wapi? Yaani hata katoto kanaweza kakasemea wapi baada ya kuona yote hayo? Kumbe familia inaweza ikaparanganyika huku huku, yaani huyu apeleke wapi changamoto zake?
Okay. Moja, kwanza kabisa huyu mtoto wa kiume maanake pale kwenye familia pale, yaani shida zake nini zote azipeleke pale, na tusimame kwa maana kwamba familia, baba na mama, baba na mama asimame kwenye majukumu yake kikamilifu, awajibike kikamilifu. Lakini pia jamii kama jamii nayo lazima iwajibike, kwa maana ya kwamba katika jamii kuna viongozi pale kwenye ngazi ya chini kabisa, kuna mjumbe, sijui kuna mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kuna serikali ya mtaa, kuna kata. Iwajibike kujua kwamba okay, hawa watoto wa kiume wanatakiwa wajibike kama watoto wa kiume. Wanapoona kwamba katika jamii fulani watoto wametelekezwa, manake wao wana majukumu makubwa ya kumuita baba wa familia husika. Baba, kwa nini umeitelekeza familia yako? Kwa nini huisimamii familia yako? Kwa nini familia yako inaondoka, inaishi katika maisha ya ajabu ajabu? Nafikiri baba akiitwa akasimamiwa kikamilifu katika hizi ngazi husika za kijamii zilizoko pale kwenye eneo husika, na naamini kwamba mtoto atakuwa amepelekwa katika sehemu sahihi ambapo anastahili kusimama.
Sawa sawa, na tunaona sasa hivi kinachokumbukwa tu ni kwamba atoe child support, lakini sio moral support, si ndio?
Ndio.
Tunazungumzia kwamba baba atakumbusha tu toa fedha, lakini maadili yale na mafunzo inatakiwa mtoto akikengeuka lazima baba aitwe kwanza yeye kukanywa kwenye hizi ofisi zetu za serikali za ustawi wa jamii, si ndio maana hiyo?
Sawa sawa.
Asante sana. Anasema habari za hapo studio. Kwa kweli watoto wa kiume wana changamoto kubwa sana kwa sababu wazazi wengi wanawatelekeza malezi yao kwa watoto wanawekeza malezi yao kwa watoto wa kike na kusahau watoto wa kiume. Tena unakuta kazi zote ngumu zinakuwa za watoto wa kiume kiasi kwamba mtoto wa kiume anaona kama hapendwi na wazazi wake, hata akipata changamoto anakosa pa kusemea. Maoni yangu, wazazi wageukie watoto wa kiume pia, na wao wana changamoto zao. Anaitwa Janet Festo wa Chanika. Asante sana. Anasema tena nimekumbuka kitu. Wakati tukiwa tunakuwa kaka zangu mama alikuwa anawajazia chakula ndwi, anawaambia kuleni na kutuambia wacheni kaka zenu wale, wao wanaenda kufanya kazi ngumu na kutafutia familia. Sio unapigwa huko unaenda kusema naenda kusema kwa mama. Mama yangu alikuwa kwa kweli alikuwa tulikuwa tunaona kama tunaonewa, lakini nimegundua kwamba alichokuwa anakifanya sasa hivi ndicho ambacho kinasaidia. Mama alikuwa anawaambia kabisa kaka zenu wale zaidi ili wasiende kuwa wanyonge huko mtaani. Sijui unaelewa. Wakipigwa hakuna kurudi kusema tunaenda kusemelea kwa mama. Haya. Mtoto wa kiume katika familia nyingi wanashambuliwa kila kona jamani, wamezungukwa na maudhi hata kabla hawajazaliwa. Adui wa kwanza mtoto wa kiume ni adui wa baba wa mtoto, yaani mama wa mtoto. Mfano, mama akiwa na watoto wawili wa kiume na wa kike, mtoto wa kike yeye atafundishwa kazi zote, kupika, kuosha vyombo, lakini mtoto wa kiume anaachwa tu akue vile ambavyo anataka yeye. Hata ikifika shule akili ya mtoto wa kike imezoea kufikirishwa, wa kiume yeye amezoea mambo ya ajabu ajabu. Kwa hiyo kitaaluma wa kiume anaanza kushuka, na kama tunavyojionea sasa hivi wa kiume wanashuka na wanafuata mambo ya mtandaoni. Kwa hiyo naombeni hatua zichukuliwe. Anasema habari, kwa kweli wababa wa sasa wameacha malezi yote kwa wamama na kukimbia majukumu yao ya ya msingi kwa mtoto wa kiume kujitambua kama baba wa baadaye. Wengi wanajilea wenyewe mpaka kufikia wanadharau wazazi wao na kutokuwaheshimu kabisa. Naitwa Sajof. Asante sana. Anasema habari za hapo studio. Jina langu ni Abdul Hamid Isa Khatib kutoka visiwa vya marashi ya karafuu na uchumi wa bluu. Mimi naona jamii yote inapaswa kumlea mtoto wa kiume. Asante sana. Haya, nitaendelea kusoma ujumbe wako kama muda utaturuhusu hapa. Naona muda nao unakimbia kweli kweli. Turejee kwa Bupe, amekaa kimya muda mrefu.
Bupe, umekaa kimya muda mrefu, lakini tunaweza tukaanzia hapo kwa kukaa kimya. Haya aliyokuwa anazungumza, kama kuna ambalo nataka kupigilia msumari, kisha tuendelee.
Mi kikubwa ninachoweza kusema kwa jamii kwamba tuache ile labda kunyosheana vidole, kulalamika, kwamba kila mtu kama ni lazima basi ulalamike, ujilalamikie wewe au ujinyoshewe kidole kwamba wewe unachangia nini kwenye kumsaidia huyu mtoto wa kiume, kwa sababu mimi naamini hao watoto hawajilei, tunawalea sisi. Sasa sisi tunaowalea tunafanya nini? Kwa hiyo nafikiri ni wakati sisi kama jamii, kila mtu pale alipo, hebu tufanye kile ambacho tunatakiwa kufanya. Kwa mfano kama alivyosema baba hapa kwamba pale nyumbani kila mtu asimame kwenye nafasi yake, afanye wajibu wake. Mama fanya sehemu yako, baba fanya sehemu yako. Lakini pia tusisahau, sio kila familia ina wazazi wote wawili.
Wawili
Kuna familia ambapo labda yuko mzazi mmoja. Sasa kwa zile familia ambazo yuko mzazi mmoja, ni muhimu kutafuta watu, kwa sababu tunaishi kwenye jamii kwamba kuna wajomba au kuna sijui ndo kina labda mama mdogo, shangazi, kwamba pale ambapo labda ni mama tu, kuna wajomba mnamuona labda dada yenu ana mtoto, wajomba hebu ingieni hapo msaidie. Na kwa kusema labda kuna familia zina mzazi mmoja, labda kuna wengine wamefariki, tunaassume tu labda kwamba kuna watu wametengana, lakini kuna wengine wamefariki hivyo.
wametangulia.
Kwa tusaidiane kama jamii. Wewe kama ni mjomba usifurahie tu mimi kuitwa anko anko, wewe ni mjomba, kwamba ile nafasi ina wajibu. Fanya wajibu wako kama mjomba. Wewe ni shangazi, fanya wajibu wako kama shangazi kwa wale watoto, badala tu ya kusubiri labda watoto wa kaka yako wameharibika, watoto labda wa dada yako au wa nani. Kila mtu afanye wajibu wake, kwa sababu malezi tunasaidiana, kwamba huyu anaweza akapungua hapa, kwamba tushirikiane, tusaidiane ili kumsaidia huyu mtoto wa kiume. Alafu kingine kwamba mtoto wa kiume anaposema kitu, hebu basi tuwasikilize, tuwape sikio. Kwa sababu wakati mara nyingi, kwa sababu ni mwanaume, ile kwenye kutaka sasa sijui ndo akomae nini, akijaribu hata kusema kwenda huko, jikaze, we ni mwanaume. Kwa mfano labda nitoe mfano, kuna mtoto wa kiume akiwa mdogo, kwa mfano mimi mwenyewe kwangu, akiwa mdogo alienda kufanyiwa, alienda ile kutahiriwa. Akiwa mdogo ni ile mtoto anaumia. Sasa alivyorudi kwenye kucheza ile akajitonesha, si ameumia, damu zinatoka. Alikuwa chini ya miaka 5. Ile analia, mnamwambia pole, mimi mwanaume. Unaelewa? Lakini ni anaumia. I was like, nani kapanda hichi kitu? Sawa ni mwanaume, lakini lazima ukubali kwamba hapa ninaumia. Na ili kama unaweza kusaidiwa usaidiwe. Kwa mimi nachoomba tuwasikilize watoto wa kiume, tuwaamini wanapotuambia kitu, na kama tunaweza kuwasaidia tuwasaidie, hasa wababa. Na waomba wababa, jamani, huko nyumbani, hebu naomba, hata kama una matatizo na mwenzako, hayo matatizo hayamhusu mtoto.
Kabisa.
Yaani migogoro yenu, changamoto zenu, mtoto hahusiki, kwa sababu mimi wanaamini huyu mtoto bwana ni nyinyi mlimtafuta. Hakutuma maombi azaliwe.
Na mnawajibika kwake.
Tayari yes, tayari upo hapo, ni wajibu wenu kumsaidia.
Asante.
Na hapo utuambie sasa, ni hatari gani ambayo inaweza kuikabili jamii ama itaikabili jamii iwapo changamoto hizi zitasalia bila kutatuliwa, mtoto wa kiume akakuwa nazo, akawa mwanaume, akawa babu?
Naweza nikasema hata sasa hivi tayari kuna vitu tunaona, si ndio? Hii kuna hii misemo tunasema sijui hawa mamario, si ndio wapo, kwamba tuna watoto, tuna wanaume au watoto wa kiume ambao hajui wajibu wake, kwamba hajui kwamba yeye ndio mlinzi, kwamba mimi ndo natakiwa kutunza, kwamba yeye mwenyewe yani hatuna, yani tunaanza kukosa hilo tayari. Kwa hiyo sasa sijui miaka 5 10 mbele tunaweza tukawa na yani jamii ya ajabu sana.
Asante.
Kwa lazima tuchukue hatua leo, na inatakiwa anze chini kwenye familia zetu, kwenye jamii zetu, kwamba tusaidiane. Alafu ni muhimu pia kwa wazazi ambao labda pengine hauna, kwamba labda niko mwenyewe, kwa mfano ni mama nalea peke yangu, kwa kama mimi mwenyewe ni mama ambaye nalea na watoto wa kiume nalea peke yangu, kwamba mwenzangu alishatangulia, kwamba lazima, ila mimi namshukuru Mungu kwamba nina watu wengi, wanaume wengi ambao Kwamba wajomba sijui nani ambao
Chipping.
Okay.
Wanawafundisha.
Wanaongeza mkono pale nguvu.
Wanaweka backup wale.
wako yani wako wengi kwamba ambao kwa hiyo unakuta yule mtoto hafeel hiyo gap. Kwa hiyo nachoweza kuambia wamama ambao pengine wapo kwenye nafasi kama ya kwangu, hebu simkumbatie huyo mtoto. So mimi ni mama, siwezi kuwa baba, kwamba kuna vitu siwezi kufanya. Kwa hiyo tusiwakumbatie sana, hebu ruhusu, mwachilie kwamba kama kuna watu ambao wanajitokeza kusaidia, hebu ruhusu, kwa sababu matokeo yake unakuta unatengeneza kitu ambacho sio.
Apate mafunzo.
Mimi ni mama, kwamba nahitaji turuhusu wanaume waingie kwenye
Asante. Asante.
Unashangaa umetengeza kijana, huyu ni baba ni mama, yani au ni baba mama.
Asante sana. Haya, anasema elimu ya malezi inabidi tuanze kuwafundisha watoto wakiwa shuleni, kwa sababu hawa ndio ambao kesho watakuwa dada wa kazi tunaowazungumza sasa, kesho kutwa ndio watakuwa wazazi. Kwa hiyo mtoto wa kiume apate elimu kutoka kwa wazazi wote wawili na kila mmoja wetu atekeleze nafasi yake. Asanteni sana mliotuma ujumbe wenu. Mr. Zawai, tumeona ujumbe wako hapa, asante. Agustini Bialile, tumeona ujumbe wako kutoka Mbezi. Na huyu anaitwa Baltazi Kinabo, tumepata ujumbe wako, asanteni sana. Haya, huyu kutoka Bumbuli Tanga, tumepata ujumbe wako na wengine wote jamani. Sajof, tumepata ujumbe wenu, muda wetu umetuishia kwa dakika moja tu. Mbuya, naomba ugonge msumari wako hapa tunavyomalizia kwa sekunde 60.
Nitoe tu ushauri kwa wazazi kwamba jukumu la kuhakikisha watoto wanakuwa katika ubora wao liko mikononi mwao, na jukumu lile tukumbuke kwamba linaenda kwa watoto tuliowabeba tumboni, watoto tuliowazaa, lakini pia watoto wa maeneo ya jirani. Maanake leo ukimtelekeza kusema si wangu, ujue kwamba tabia inaambukiza, na hivyo mwanao atakuwa ni mhanga kama unavyomuona mwingine. Na jamii sisi tumeumbwa ni social being, kwa hiyo ni lazima tushirikiane. Lea mwanao vizuri ili iwe mfano kwa wengine, wamlelee vizuri, na mtoto wa kiume apate kusimama katika kutimiza wajibu wake. Asante.
Asante sana baba yetu na msaikolojia pamoja na mshauri wa maisha Sigfred Mbuya kwa kuungana na sisi kwa siku hii ya leo, lakini shukrani za pekee zikuendee kwako baba yetu Isdori kabisa kwa kuungana na sisi ukiwa ni mdau wa masuala ya kijamii. Tunashukuru sana tumepata mchango wako.
Asante sana na labda mimi nilikuwa nataka nizungumze tu nimalizie kwamba kikubwa zaidi natakiwa msingi wa familia, lakini pia elimu ya malezi ianzie pale nyumbani, baba, mama, lakini pia jamii husika katika eneo husika.
Na
Nafikiri tukishirikiana katika hili, ninaamini kwamba tutafika mahali mtoto wa kiume atajua kwamba mimi ni mtoto wa kiume, atasimama kwenye nafasi yake na atakuwa katika nafasi yake. Asante sana.
Asante sana. Bupi, tunapata wapi hichi kitabu?
Kitabu hiki mtu anaweza akanitafuta kwa namba 0755 350 772.
0755 350 772.
Nitaweza nikampa maelekezo zaidi maeneo kinapopatikana.
Irudie tena.
0755 350 772.
0755 350 772.
Haya, ni kitabu kizuri sana cha kumpatia mtoto wako wa kiume akakisome, kwa sababu nimeona huo mwongozo kweli unamfaa yeye akaweze kujitambua.
Yes.
Muda wetu sio rafiki, tunashukuru sana wanajopo mlioshiriki na sisi. Kwa wewe ambaye hatujasoma ujumbe wako, tuwe radhi, lakini tupo pamoja na tumeupata. Wiki ijayo pia tunaweza tukapata nafasi ya kusoma. Mimi naitwa Mercy Mbaya.
Nami naitwa David Wakarungi. Leo ikiwa ni siku ya Afrika, mwanaume wa Kiafrika unakaza.
Usiondoke, baadaye tutaangalia zaidi Kiafrika na mwana Yanga pia. Tutasherehekea pamoja wikendi.
Mtoto wa kiume wa Afrika lazima ukaze kweli kweli.
Tunawapenda sana.